Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika habari za kimichezo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 5 2025, siku njema kabisa ambapo siku ya leo Watanzania wote wapenzi na wadau wa mpira wa miguu, macho masikio yote yanasafiri. Hata kama hujawahi kusafiri, lazima utue katika nchi ambayo hujawahi kuigusa, na tunamaanisha kwamba leo Watanzania wote tuko Morocco tukiwa tunaangazia michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo amebaki mwakilishi mmoja tu ambaye anatuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Siku leo basi utakuwa nami, naitwa Mzee wa Tatu, nikiwa nimekusogezea habari hizi, lakini nimekuandalia hapa, niko na mchambuzi ambaye kidogo ana upeo tofauti na mimi. Niko na mwenzangu Kani JR. Bwana Kani, vipi?
Bwana, fresh kabisa, kwema?
Kama kawaida.
Yeah, niko vizuri, niko vizuri.
Uhakika. Karibu sana ndani ya Asili Yetu TV.
Yeah, mimi nashukuru sana. Yeah, jambo la heri kama hivi.
Mambo mazuri.
Yeah.
Asante. Bwana, huyo ndio Kani JR ambaye siku ya leo tutakuwa naye kuhakikisha kwamba tunapata zile dondoo za kimichezo, lakini kubwa zaidi tutakuwa tunaangazia nusu fainali mkondo wa fainali ya mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika kunako michuano ya Kafu ambapo Simba ndio wawakilishi pekee ambao wanatuwakilisha mpaka sasa hivi. Bana, shukrani kwa Hombolo Wine ambao wanaendelea kutupa neema ya kupata kinywaji ambacho kinakuwa kina ubora wa kimataifa, lakini bila kuwasahau EFN Lodge, wao wametuandalia makazi bora kwa ajili ya kulala, lakini pia Shizia Veterinary Center wao wanatupa huduma za kimifugo na kutupa namna yote ya kuhakikisha kwamba tunapata mifugo iliyo bora, lakini pia na kupata neema ya kipato. Bwana, tuanzie wapi Kani JR? Simba ndio wawakilishi wetu, lakini tunafurahi mwaka huu tumepata mwakilishi ambaye ametupa flavor mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Sababu sasa ndo tunaenda kwenye hitimisho kwamba haijalishi umepata umekosa, lakini hii ndio hitimisho kwamba tukitoka hapa tunasubiria msimu ujao.
Yeah. Yeah.
Tuanze kuiangazia kabla kuangalia wapinzani ambao ni klabu RS Berkane.
Yeah, RS Berkane.
Hebu kwanza tujitathmini au kuiangalia Simba ambapo wao ndio wawakilishi upande wetu sisi kama Watanzania. Kwa utaalamu wako Kani JR, unaionaje Simba? Mimi upande wangu naona Simba wako kwenye sehemu nzuri kwa sababu ukiangalia walivyoanza hatua ya mtoano, japo walianzia sehemu ya pili, wakaja kwenye mzunguko, wakatoka wakaja robo fainali, wakaja nusu fainali. Kama Simba inaenda ikikua, tumeona wameanza kuchomoza nyota wengine ambao ilikuwa hatuwasemi. Wamekuja kina Joshua Mutale, wamekuja kama vile ndo wameiva, yani kama vile magari yamewaka ambayo ilikuwa hatumsikii.
Yeah.
We upande wako unaionaje Simba sasa hivi?
Yeah, cha kwanza tunafahamu kabisa kwamba Simba ndiyo mwakilishi pekee kwa upande wa Tanzania kunako mashindano ya CAF kwa maana ngazi ya vilabu. Nazungumzia klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho.
Yeah.
Lakini Simba yupo kwa upande wa kombe la shirikisho kwa maana ya anawakilisha Tanzania. Inawezekana ni sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ukiangalia Kongo, ukiangalia Tanzania, ukiangalia Zambia na nchi wote hamna klabu ambayo inawakilisha kunako mashindano haya.
Yeah. Kote wametoka.
Na tunavyozungumzia amefika katika hatua ya fainali, maana yake ni hatua ya mwisho na ni kubwa katika mashindano husika ambayo wanashiriki, kwa maana unazungumzia kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Simba Sports Club. Inawezekana mara ya mwisho Simba kucheza kuanzia hatua ya nusu fainali mpaka hatua ya fainali ilikuwa ni mwaka 1993. Kwa hiyo ni muda mrefu kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo hiki kitu ambacho kimefanyika kwa Simba kuingia katika hatua ya fainali, naamini kabisa kwamba ni historia kubwa ambayo inakwenda kuandikwa. Sasa historia iliyobakia ni kwenda kuhakikisha kwamba katika hatua ya fainali ni kitu gani ambacho anakwenda kukifanyika. Kwa hiyo kama Watanzania wanakuwa wanajivunia uwepo wa timu kama hii, kwa sababu hapa katika hii hatua hatuizungumzii Simba kama Simba peke yake, bali tunazungumzia bendera ya Tanzania, kwa sababu mwakilishi pekee kutoka Tanzania. Kwa maana hapa Simba Sports Club inaonekana kwamba kutoka Tanzania na bendera ya Tanzania ndio ambayo inawakilishwa pale.
Inapepea pale.
Lakini kumbuka pia kwa Simba ambao wamefika katika hii hatua wanazidi kuongeza zile alama katika viwango vya CAF.
Lakini pia kuongeza idadi ya timu, kwa maana timu zinaendelea kusalia 4 katika kuwakilisha mashindano ya CAF, kwa maana ukizungumzia klabu bingwa zinaenda timu 2, lakini katika hili kombe la shirikisho zinaenda timu 2 pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambapo pia hata ligi yetu inazidi kuonesha kwamba kuna ushindani mkubwa sana. Lakini kama unakumbuka vizuri, Simba pia ni moja ya timu ambayo katika misimu hii mitano imekuwa ni timu ambayo inakuwa ina consistency, tunasema mwendelezo wa kushiriki katika haya mashindano. Mara nyingi tulikuwa tunaona
Wanasema wanaanzia pale walikoishia.
Yes, mara nyingi tulikuwa tunaona wanaishi katika hatua ya robo finali, na hata katika hili kombe la shirikisho mara ya mwisho ilikuwa ni 2021 walitolewa na Orlando Pirates kwa maana ya hatua ya robo finali. Lakini kwa hivi sasa tumeona wamepanda mpaka katika hatua ya finali. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Tanzania tunajivunia na tuwapongeze Simba Sports Club.
Tunatamani kujua kwamba kufanya Simba ifikie katika hatua ya fainali kwa msimu huu, ukiangalia ni uwezo wa mwalimu au ni uwezo wa wachezaji? Kwa sababu mara zote tumezoea Simba ikiishia robo fainali. Mwaka huu tulitegemea angalau kwa Watanzania wengi wakaona kama vile wanaweza kasogea mpaka nusu, lakini wamefanikiwa kufika fainali. Huu tuite uwezo wa walimu, mbinu alizokuja nazo na namna kuwasoma wapinzani, au ni uwezo wa wachezaji wenyewe, kwamba tuseme kwamba ile tunasema scout imefanya kazi yake sasa, kwamba imeleta wale walengo ambao walikuwa wanatakiwa na wanahitajika kwenye timu.
Yeah, ukizungumzia kwenye engo ya mpira mara nyingi huwa vitu huwa vinakwenda vinategemeana. Yaani unaweza ukawa una timu nzuri lakini ukawa una kocha ambaye akashindwa kuiongoza ile timu. Lakini unaweza ukawa una kocha mzuri lakini akashindwa kuisaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo kwa upande wa Simba hivi vitu vyote viwili vimekaa kwa pamoja. Kwa maana unazungumzia upande wa wachezaji, wamekuwa na wachezaji ambao wako very clinical, wachezaji ambao wamekuja kuonesha ile hali ya upambanaji na kuisaidia timu kufika pale walipo. Lakini pia utakuja kuangalia wenyewe wanamuita Mr. Technics kwa maana ya Fadlu Davids, kwa maana kuwa na mbinu nyingi ambazo zimeisaidia timu ya Simba kufika mpaka hapo walipo. Kwa hiyo mimi binafsi naona kabisa kwamba uwepo wa mwalimu ambaye inawezekana karia yake, lakini ule ufundi wake, mbinu zake, falsafa zake zimeisaidia timu ya Simba kufika kama pale walipo, kwa maana hatua ya fainali. Lakini pia hata kwa upande wa wachezaji pia, kwa maana wachezaji ambao wapo ndani ya Simba. Kumbuka ndani ya Simba kuna wachezaji ambao wamechanganyikana. Unazungumzia wachezaji wenye uzoefu, lakini pia unazungumzia upcoming players, kwa maana wachezaji ambao wanakuja sasa kupata uzoefu na kufanya vizuri na kuwika kama ambavyo tunaona katika wachezaji wengine. Kwa mfano ukizungumzia mtu kama Mohamed Hussein, uzungumzia mtu kama Shomari Kapombe, unaona wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana, tunasema enough experience.
Wana uzoefu. Yeah.
Lakini ukizungumzia watu kama kina Joshua Mutale, lakini unazungumzia mtu kama kina Jean Charles Ahoua, ndio mara yao ya kwanza kuja kushiriki katika mashindano ya kimataifa kama hivi. Kwa hiyo manake yes, kwa hiyo yeah, kwa hiyo manake ukichanganya hii chemistry ya wachezaji waliokuwa na uzoefu na wachezaji ambao tunasema ni upcoming players, manake kuna kitu tunakwenda kukipata, ndio hiki ambacho wamekionyesha Simba, kwa sababu ukiangalia the way ambavyo walikuwa wanacheza katika michezo, angalia katika mchezo wa hatua nusu finali, mchezo wa hatua robo finali dhidi ya Al Masry walipoteza nyumbani goli 2-0, lakini wakaja hapa wakapindua matokeo, wanakuja kuweza kusonga katika hatua inaweza kufuata.
Wana kiu ya kuonyesha walicho nacho.
Lakini mchezaji mwingine ambaye unaweza kusema uzoefu wake pia umechagiza kwa kiasi kubwa ni mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, anakwenda kucheza fainali yake ya tatu katika karia yake ya soka. Manake ni mchezaji ambaye inawezekana kwa namna moja ama nyingine amekuja kuongeza kitu cha tofauti, kwa sababu mara nyingi kwenye timu huwa tunasema kuna wachezaji ambao wanakuwa wanajua kutafsiri nyakati.
Okay.
Yani tupo katika hizi nyakati, je, kama mchezaji unakuja kuongea nini? Kama unakumbuka siku za hivi karibuni tulikuwa tunaona watu wakiwa wana react kwamba inawezekana manahodha wetu tuwapatie hao manahodha ambao tayari wana uzoefu, kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma amecheza katika klabu ya Raja Casablanca, ashaicheza hatua ya fainali, maanake ana uzoefu pia hata katika masuala ya kimaamuzi, kwa maana eneo la uwanjani, kwamba katika dakika 90 labda tunakwenda kucheza na mpinzani huyu, tunatakiwa tufanye nini ili kusudi tushindwe ama tusiingie kwenye fatiki labda ya kuona kama tunaonewa ama labda fatiki ya mwamuzi kutokufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tu focus, tukae katika upande huu. Kwa hiyo vitu vyote kwa upande wa Simba wote wamekwenda wanategemeana, mwalimu, lakini pia na kwa upande wa squad, kwa maana eneo la wachezaji pia wanategemeana. Kwa mfano ukizungumzia mtu kama Carlo Ancelotti, kwa maana ya kocha wa Real Madrid, ni kocha ambaye inawezekana kwa hivi sasa ana historia kubwa kwanza, kwa maana ya kuisaidia Real Madrid akiwa na makombe matano ya UEFA Champions League, lakini amekuja ndani ya Real Madrid, Real Madrid ambayo ina wachezaji ambao wana quality kubwa, lakini inawezekana yeye kama mwalimu kwa msimu huu anamaliza pasipokuwa na kikombe chochote, labda ni ngao ya jamii. Sasa ni kitu Ambacho nakiona kabisa kwa profile alionayo na kwa ukubwa wa Real Madrid, hakutakiwa tuweza kuona watu walikuwa na matarajio makubwa kuiona Real Madrid ikifanya vizuri kunako UEFA Champions League, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Maana yake inawezekana kama kocha career yake ama falsafa zake ama mbinu zake zimeenda mwishoni. As the same pia kwa Jose Mourinho, ni mmoja wa makocha ambao walifanya vizuri sana miaka ya nyuma huko, akiwa Chelsea, akiwa United, akiwa FC Porto, katika vilabu vya Real Madrid pia. Lakini unavyozungumza sasa, inawezekana zile falsafa zake na mbinu zake ni kama vile sasa zimekuja kuwa ni mbinu ambazo makocha wengine wameshaziadapt, na ndio maana huoni katika soko la mauzo la makocha wanakosekana, wanakuwa wanapatikana kama makocha wa aina ya Jose Mourinho. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nakiona hata barani Afrika, unaona baadhi ya makocha the way ambavyo wanakuwa na safa, hawakai muda mrefu katika vilabu, lakini kwa mtu kama Fadlu Davids amekuja ndani ya Simba, wametengeneza Simba ambayo ina vijana lakini wachezaji ambao wana uzoefu, hata unasema wachezaji ambao umri pia unajaribu kwenda, lakini ndio hii Simba ambayo imefika katika hatua ya finali.
Okay, ukimwangalia Fadlu Davids kipindi anaingia Simba, alikuwa kama mnyonge fulani na akatengeneza kauli mbiu yake ambayo kama vile ilikuwa kichaka cha kutengeneza profaili yake ili adui asimsome. Mara nyingi zote alikuwa akiongeleshwa au akiongea katika upande wa media, anakwambia anajenga timu. Mara zote yani ile ilikuwa kama vile hajiamini, lakini matokeo na matunda ambayo amekuja kuonyesha katika hatua aliyofikia mpaka sasa hivi, imekuwa kama vile surprise kwa wanasimba na wadau wa soka wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ukifikiria kauli zake, alikuwa sio kocha, sio mwalimu wa kujigamba, sio mtu ambaye alikuwa anaonyesha ana kitu kikubwa.
Yes.
Ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha anakuja kama kutengeneza mazingira ya kujiandaa kwa msimu ujao. Lakini mbali na mategemeo ya wadau na wapenzi wa mpira wa miguu, hususan mashabiki wa Simba na wapenzi wote, imekuwa tofauti na kile alichoonyesha. Kwa hiyo tuone kama vile wanasimba na wadau wa mpira wamepewa kitu ambacho hawakutegemea, yani wamevuka malengo wa kile ambacho walikuwa wamekiona wanapewa.
Yes. Yeah.
Sasa hii inaleta picha gani kwenye mechi ya leo? Upande wako unaionaje? Sasa tuizungumzie upande live, mechi ya leo unaionaje kwa kauli ya mwalimu, muundo wa mwalimu na muundo wa wachezaji tumeuona, unaionaje sasa kwa ujumla mechi ya leo upande wa Simba inaenda kuwa mechi ya namna gani?
Okay, cha kwanza ni anze na kauli yako ambayo ulizungumza hapo awali kuhusiana na kwamba na kauli za kocha kuhusiana na kwamba yupo katika tunasema kujenga timu.
Anajenga.
Lakini kuna kitu ambacho nasema kwa upande wa Simba ilikuwa ni project ambayo inaanza kutengenezwa, kwa maana ya project inatengenezwa kwa kuleta wachezaji ambao wapo katika umri wa ukuaji, lakini kuwa na baadhi ya nyota ambao tayari umri wao umeshasogea, wana uzoefu mkubwa sana wa kutosha. Nimeshatoa mifano, mfano kina Fabrice Ngoma, kina Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein, lakini kina Pimpin Kamara. Lakini tutakuja kuangalia wachezaji ambao wamekuja kina Jean Charles Ahoua hawajafika miaka 25, manake bado wapo katika ile peak ya ushindani kwa kiasi kikubwa sana. Unaona maingizo mapya, kwa mfano mtu kama Elie Mpanzu, mmoja wa wachezaji ambao wamekuja kuongeza kitu cha tofauti ndani ya timu. Sasa katika ujenzi wa project kuna muda tunasema kwamba kuna muda unakuta inakuwa kama ni surprise, matokeo yanakuja kama surprise, kwa sababu wakati unatengeneza, inawezekana wakati unatengeneza ushatengeneza tunasema ile msingi ambao ulikuwa ni msingi mzuri, ambapo ukishasimamisha ukuta unakwenda kukupatia tathmini ya wewe kwamba ni kitu gani ambacho unapaswa kuweza kukifanya, na hiki ndicho ambacho kimetokea kwa upande wa Simba. Wakati wapo kwenye project ya kutengeneza timu, wamejikuta wametengeneza timu ambayo ipo kwenye cream moja kwa moja, ambayo moja kwa moja uwepo wa mwalimu ambaye ana mbinu, lakini uwepo wa wachezaji ambao wamekuja ndani ya timu hawajataka kutumia muda mrefu kuleta kitu tunasema kudeliver kile kitu ambacho wengi walikuwa wanakitarajia, kwa sababu tunaamini timu zetu za Simba na Yanga ni timu ambazo ukisajiliwa mchezaji obviously lazima ukija udeliver ama ulete kile kitu ambacho kimekufanya waweze kukusajili, na ndio yale ambayo tunashuhudia makelele mengi kutoka kwa mtu kama Joshua Mutale kwamba the way ambavyo anatoka Power Dynamos na alivyokuja Simba performance yake haijawa na ubora, lakini ilikuwa ni swala kwamba tumpatie muda, maybe msimu mmoja tuone performance yake imekuwa ni performance gani. Mwisho wa siku kama katika Misimu miwili ameshindwa kudeliver, ndio tumpatie mkono wa bye bye. Lakini kwa upande wa Simba umeona jinsi ambavyo baadhi ya nyota kina Jean Charles Ahoua wamekuja ndani ya ligi, kama ambavyo unaona top scorer ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini ndio mmoja ya wachezaji ambao inawezekana katika haya mashindano wamefunga magoli mengi sana, lakini kutoa assist. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinakupatia taswira kwamba hapa sasa ile project imeanza kuleta matunda. Sasa matunda siku zote yanavyokuja huwa tunatamani kuona muendelezo, na ndio maana watu wengi sana, hata mimi binafsi nisha guess kwamba okay, naiona Simba kufika katika hatua ya nusu finali kutokana pia na wapinzani waliopo katika haya mashindano ya kombe la shirikisho. Lakini ukija katika kuzungumzia mchezo wa siku ya hivi leo, moja kwa moja naona ni mchezo ambao una ushindani mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini ushindani? Kwa sababu ukiangalia Simba anakwenda kukutana na timu ambayo tayari na uzoefu mkubwa wa haya mashindano. Hata hivyo ni moja ya timu ambayo pia hawajapishana umri kwa kiasi kikubwa sana, na yenyewe ukizungumza katika timu ambazo zina miaka mingi, RS Berkane ipo. Hata ukienda pale katika ligi ya Morocco unaona RS Berkane ipo. Lakini katika kombe la shirikisho kumbuka RS Berkane yeye ameshacheza fainali hii na kwenda kucheza fainali ya 5. Kwa hiyo fainali 4 amecheza, amechukua kombe kwa maana ya amechukua ubingwa mara mbili.
Amecheza
Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Simba wao hawajafanya hivyo, maana yake hii ni fainali yao ya pili na ni ya muda mrefu sana.
ya pili.
Lakini ukiangalia kwa upande wa RS Berkane mara ya mwisho ni 2023, 2024. Maana yake ni mwaka msimu uliopita tu. Kwa uzoefu umekuwa ni mkubwa. Maana yake Simba wanatakiwa kuwa na nidhamu kubwa kuelekea katika kucheza katika mchezo huu, kwa sababu ni wanakwenda kukutana na timu ambayo ina ubora mkubwa. Ukiangalia Chabang kwa maana ya kocha kwa upande wa RS Berkane amekuwa na uzoefu mkubwa sana, ashapita Esperance de Tunis, alishachukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ameshapita katika vilabu tofauti tofauti pa upande wa kaskazini, kwa maana kule katika vilabu vya Uarabuni. Kwa hiyo uzoefu ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana, na hata ukiangalia anakutana na timu ambayo katika msimu huu imepoteza katika mchezo huu mmoja pekee, na huu mchezo ulikuwa ni katika hatua ya nusu finali dhidi ya CS Constantine ambapo walipoteza goli 1-0, wakati mchezo wa kwanza walishinda goli 4-1. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina stability kubwa ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kama Simba wanatakiwa kuwa na ubora katika safu zote, nazungumzia safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji, lakini safu ya kiungo, kwa sababu ukiangalia kwa RS Berkane wao wana ubora katika eneo la ushambuliaji, lakini pia wana ubora katika eneo la ulinzi. Maanake wana uwezo wa kufunga, lakini wana uwezo wa kuzuia pia.
Okay. Tukiangalia leo inaleta picha moja kwa moja kwamba Simba lazima waingie kwenye misingi ya kujilinda zaidi kuliko kushambulia.
Yes.
Unadhani ni mchezaji gani upande wa RS Berkane pale atakuwa mwiba sana na ambaye ni nyota ambaye inatakiwa achungwe sana kuhakikisha kwamba hapati nafasi, kwa sababu anakuwa ni mwepesi labda kwenye kufanya maamuzi, na anapopata nafasi hata moja inakuwa ni rahisi kuitumia na kubadilisha ubao ukasomeka tofauti kabisa.
Yes. Yeah. Yeah, ukizungumzia kwa upande wa kikosi cha timu ya RS Berkane, wana mshambuliaji wao huyo ambaye anaitwa Oussama Lamlioui. Ni moja ya nyota ambao ni hatari kweli kweli na ndiye top scorer kwa upande wa RS Berkane. Na yule hahitaji nafasi nyingi ambazo anaweza akafunga magoli, anahitaji nafasi chache, akishazipata ana uwezo wa kuziconvert zile nafasi na kuwa magoli. Maana ni moja ya nyota ambao wana consistency, yani wana muendelezo wa kufanya vizuri katika michezo ambayo wanakuwa wanacheza RS Berkane. Lakini wana nyota mwingine anaitwa Dayo, ni moja ya wachezaji ambao pia wanachagiza katika eneo la ushambuliaji kwa upande wa timu ya RS Berkane. Lakini kama ambavyo kwa nini wanakuwa wanachagiza? Kwa sababu ya mfumo ambao wanaotumia RS Berkane. RS Berkane wanatumia mfumo wa 4-4-2, mfumo ambao unaifanya RS Berkane iwe ipo solid katika eneo la nyuma, kuwa na wachezaji ambao wako chemist, lakini wanapokwenda kushambulia wanakwenda kwa kasi kwa kiasi kikubwa sana. Ndio hapo ndipo ambapo namuona Oussama Lamlioui pamoja na Dayo wanakuwa wanakwenda kushambulia kwa kiasi kikubwa sana.
Asante. Bwana, tulikuwa tunaangazia namna ambavyo mchezo wa leo utakwenda kufanyika pale Morocco, ambapo ni fainali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mnyama Simba anakwenda kurusha karata yake ya kwanza katika upande wa fainali kwa msimu huu, ambapo mkondo wa pili utafanyika bado hatuna uhakika, kwa sababu wengine wakisema Dar es Salaam, wengine wakisema Amani. Kwa dakika moja Kani JR, patakuwa na madhara gani kama mkondo wa pili wa mnyama mchezo wa fainali utafanyika Amaan Complex?
Yes.
Patakuwa na madhara gani au effect gani, tukianzia kwa mashabiki lakini pia kwa wachezaji wa Simba? Dakika moja.
Madhara yatakuja kama Simba atapoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli pale Morocco. Lakini hakutakuwa kuna madhara kama Simba pia hata ruhusu magoli mengi pale, kwa maana ya kupata matokeo mazuri pale siku ya hivi leo pale Morocco.
Okay.
Lakini kwa upande wa madhara kwa asilimia kubwa nayaona nje ya uwanja. Nje ya uwanja ndio kuna madhara, kwa sababu kiwanja sio ni kama ndani ya dakika 90 sio ni kama kutakuwa kuna madhara, kwa sababu tunazungumzia kwamba kwa maana ya RS Berkane hawatakuwa wanacheza wachezaji 13 au 14, wanacheza wachezaji 11 na Simba au 11. Kwa hiyo madhara ni nje ya uwanja, kwa sababu tunafahamu moja ya historia nzuri kwa upande wa Simba kufanya vizuri ni uwepo wa mashabiki, kuchagiza uwepo wa mashabiki ambao wanakuja kuchagiza kuisaidia timu kupata matokeo.
No.
Kama unakumbuka misimu ya nyuma tulikuwa tunaona kuna war in da, it is over until over. Zote hizo zilikuwa ni kauli mbiu ambazo zilikuwa zinaifanya timu ifanye vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki, kumbuka ule uwanja unaingiza takriban mashabiki nafikiri ni 15,000 kama sikosei, ambao wanaingia kwenye uwanja wa New Amaan Complex.
Amani.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa upande wa mashabiki inawezekana ikaenda kwa, yes, itakwenda kuwanyima Simba kupata ile hamasa kutoka kwa mashabiki.
Vibe litakuwa dogo. Asante. Lakini tumeona katika klabu chetu au chama chetu cha mpira kama vile pamekuwa hapana muunganiko wa kimawasiliano vizuri. Tumeona mpaka na tiketi zimeshaanza kukatwa za mkondo wa pili tayari, na mpaka sasa hivi tunavyozungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa kama robo tayari umeshajaa.
Yeah. Yeah.
Na hatujui tukiwa bado tuko kwenye sakasaka la dabi ambapo watu walishakata tiketi na hawajaona kilichowapeleka, tunaingia tena kwenye sakasaka lingine ambapo tayari watu wameshakata tiketi na hatuna uhakika kama mchezo huu unachezwa tena Benjamini au vipi. Hii inaleta taswira gani kwenye mamlaka zetu za mpira?
Okay, nafikiri hapa inawezekana ni mitazamo. Mitazamo kwa maana ya uongozi ambao unasimamia ule uwanja, lakini pia na kwa maana ya bodi ya juu, kwa maana mfano unazungumzia viongozi kutoka CAF, kwa sababu ukiangalia CAF wametoa taarifa kwamba ule uwanja hauna vigezo vya kucheza mchezo wa hatua ya fainali, lakini wao Simba pamoja na serikali kwa ujumla wamesema kwamba ule uwanja una vigezo vyote, na hata ukiangalia picha mjongeo utaona kwamba uwanja unaonekana umekamilika kwa kiasi kikubwa sana, na katika sehemu ambayo inaonyesha kwamba hapo awali ilikuwa inaonyesha kwamba uwanja hauna vigezo ni katika eneo la pitch, lakini katika eneo la pitch ukiangalia kwa hiyo picha za siku za hivi karibuni umeshafanya maboresho.
Ilikuwa ni pitch. Wanasema wameshafanya maboresho, mambo yamekaa sawa,
Kwa hiyo tunasubiri tuone kwamba ni kitu gani ambacho kitakwenda, kwa sababu kupitia ukurasa wa Simba wao walieleza kwamba baada ya mechi ya leo watatoa kauli kwamba ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea katika ishu ya uwanja wa hatua ya mkondo wa pili kwa maana kombe la shirikisho hatua ya fainali.
ndio watatoa kauli. Okay. Shukrani. Bwana, nilikuwa naye Kani JR katika upande wa uchambuzi wa mechi ya leo ikiwa ni fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba anakwenda kutupa karata yake katika mkondo wa kwanza pale Morocco. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika habari za michezo kupitia Asili Yetu TV, lakini pia ni washukuru Ombolo Wine ambayo wametupa company mpaka hapa tunapokwenda kuhitimisha, lakini bila kuwasahau EFN Lodge ambao wao wametushika mkono katika kutuonyesha sehemu sahihi ya kuweka ubavu wetu, bila kuwasahau Shizia Veterinary Center nao wanatunga mkono katika upande wa kuhakikisha kwamba wanatupa huduma bora za kimifugo. Lakini usisite tu kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Instagram, bila kusahau katika page yetu ya WhatsApp. Lakini pia endelea kututembelea katika channel yetu pendwa pale YouTube, una like bila kusahau kucomment ili tuone kwamba tunakuaje, lakini pia endelea kusubscribe ili tuendelee kutengeneza familia kubwa na iliyo bora. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Tukutane tena mara nyingine. Asante.